私
Hatimaye basi mtazamaji, ni episode ya 17.
の旦那さんのこと。
Mazungumzo kati ya binti Chiwa pamoja na Yagami yanahitimishwa basi kwa makubaliano. Binti anaamua kumchagua mumewe dhidi ya Kaserengeti Boy Kayagami. Wakati basi mumewe akiendelea kumsubiri, kuna mtu asiyejulikana anakuja kufanya tukio la ajabu sana. Mtu huyo alikuja na kumchoma kisu katika eneo la nyuma, sehemu ya mgongoni. Na wakati binti alipokuwa ndio amewasili, anashangaa kidogo kumwona jamaa akidondosha yale maua. Lakini pia kuna zawadi ambayo basi huyu jamaa alikuwa amemletea mkewe. Anashangaa kuona yule jamaa anadondosha kila kitu. Basi binti alianza kupiga kelele akiita msaada. Anamwambia Hokuto, kitu gani tena kimekupata wewe? Basi Mr. Hokuto aliwaishwa hospitali mara moja, akaingizwa katika chumba cha upasuaji na madaktari walianza kufanya kazi yao. Basi haya ndiyo mambo ambayo yalimtokea Mr. Hokuto ndani ya muda mchache tu, wakati ambapo alikuwa akimsubiri mkewe ili kusudi wapate kusherehekea naye siku ya kuzaliwa. Kwa nini basi imetokea katika siku ya kuzaliwa ya mkewe? Basi mtazamaji, binti akiwa anaendelea kusubiri katika kile chumba cha upasuaji pale nje, aliamua kutazama ni nini ambacho kimo humo ndani katika lile boksi. Kumbuka hizi zilikuwa ni zawadi mume wake alimnunulia. Binti akapata palikuwa na kitu fulani kama keki hivi. Basi hiyo keki ilikuwa imekwisha vunjika. Kumbuka basi jamaa aliidondosha. Palikuwa na maandishi yanasema nakupenda, I love you. Ni maandishi ambayo mumewe alifanya kama dedication kwa mara ya kwanza tangu walipooana. Hii basi ndio mara ya kwanza binti anapata maneno kama haya mumewe akiwa amemtamkia. Yeye anasema tu, sasa mbona ni kidesign sana? Unajua tena mtu akikuletea kitu kwa kuandika, kuna wakati ungetamani akutamkie. Lakini basi binti alifurahi. Unajua tena alitamani maneno kama haya angewahi kuyasikia kwa mumewe, lakini basi leo inakuwa ndio mara yake ya kwanza kuyasikia, na kusema ukweli basi alimvutia sana, alifurahi sana. Ladies and gentlemen, tunaona hapa upande huu basi Michelle akiwa anasubiria. Yule mteja alitaka kuondoka.
ちょっと待ってくだ
Tafadhali hebu subiri, labda president atafika muda sio mrefu. Kidogo anasikia samahani jamani. Baada ya president kupata udhuru kidogo, mimi niko hapa kwa niaba yake kumwakilisha. Aliyekuja mtazamaji, cha kushangaza ni Takayuki. Basi binti Michelle kidogo aliona hiki si kitu cha kawaida, hapa kutakuwa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kule hospitali basi binti alipata muda wa kuingia katika kile chumba baada ya mumewe kufanyiwa ule upasuaji. Basi binti aliruhusiwa kuingia mule ndani. Na tunaweza kuona basi mumewe alipata fahamu zake tena. Mkewe alipokuwa akimuita basi jamaa alisikia naye akaitikia, anasema Chiwa.
よかった。
Basi anasema anatumai nafurahi kuona umeamka. Sasa anamuuliza vipi, umekula ile zawadi niliyokuletea? Anamwambia hapana, nawezaje kula peke yangu?
ぐっちゃぐちゃに。
Hata hivyo imevunjika. Basi mumewe alikuwa yuko pale, akamwambia najua.
最低だ。
Yani hakika hii ni birthday mbaya kabisa kuliko zote. Maskini jamaa akamwambia usiwe na shaka. Wakawa wanapiga story wako tu peke yao.
あれなんて書いてあったの？
Lakini hebu niambie, ni nini kile ulichoandika pale kwenye ile keki? Basi jamaa kutokana na hali yake wakati huo haikuwa nzuri sana, akawa anajaribu kutamka yale maneno.
え？
Basi binti alikuwa na furaha sana.
聞こえなかった。
Bana, mimi sijakusikia vizuri, hebu sema tena. Basi jamaa akageuka na mtazama namna hii, anajitahidi kuyatamka yale maneno. Basi alijitahidi kweli kweli, akamwambia I love you. Binti alijisikia vizuri sana.
私もだよ。
Anamwambia mimi pia Hokuto. Hatimaye basi binti alielekea mapokezi, akambusu mumewe.
Hii basi inaonyesha wazi alikuwa anamthamini sana mume wake na alitaka kumfanyia kitu cha kumfurahisha pia. Wakati walipokuwa wakitazamana, mtazamaji, unaweza kuona ndivyo ambavyo chuma kinaanza. Karibu sana mabibi na mabwana. Nitakupatia basi ujumbe moja kwa moja kutoka hapa studio ya kwamba mtazamaji, tunayo YouTube channel mpya, na basi ni mambo mazuri tu utayapata katika channel hiyo mtazamaji. Unaweza kuona basi katika skrini yako ya kwamba tunakupatia ujumbe mzuri tu. Unapotaka basi kuipata channel hiyo mtazamaji, ni rahisi. Wewe fanya vyovyote kama jinsi unavyoona hapo. Basi search katika mtandao wa YouTube, andika Ya Lukindo kama ilivyoandikwa hapo mtazamaji kwenye skrini yako, andika Ya Lukindo. Ukitafuta ama kusearch namna hiyo kwenye YouTube, basi utapata ukurasa wetu mpya wa YouTube channel ambayo tumeifungua hivi karibuni. Hebu tafadhali mtazamaji, naomba subscribe katika hiyo channel, tusapoti tuweze kufika mbali vijana wetu. Basi mambo yapate kwenda. Nenda subscribe katika channel hiyo mtazamaji. Ukiandika tu Ya Lukindo itakuja channel juu kabisa, inakuja ya kwanza pale juu kabisa. Hebu naomba nenda sasa hivi search channel hiyo, subscribe mtazamaji, halafu bonyeza na alama ya kengele kabisa. Tayari kule nimeshakuwekea movie mbili, kuna movie za moto moto. Nenda katazame mtazamaji, weka comment yako pale, niambie tu, weka na comment yako kule, niambie unaitwa nani, unatokea pande zipi. Sasa baada ya wiki mbili mtazamaji, baada ya wiki mbili utakumbuka kwamba basi Mr.
暴
Hokuto alipata ile ajali ya hovyo kabisa, basi ukaitishwa mkutano nyumbani kwao. Mzee akasema sikupenda kabisa kilichompata Hokuto, lakini unaendelea vizuri, si ndio?
なのか。
Kijana akasema ndio, nimeruhusiwa kutoka hospitali ni siku tatu
退 院してしながら治療しています。
人間は時に人の恨みをか。
zilizopita. Mzee akasema unajua watu wanaofanya kazi kwa juhudi kama wewe huwa wanapatwa na mambo ya hovyo kama haya.
高之がそう
Wakati ambapo ulikuwa haupo, Takayuki alichukua wajibu kidogo akakusaidia saidia.
乗り越えられた。
Kwa hiyo mambo ambayo basi yalikuwa yametuweka vibaya katika ofisi yameshasahulika, yameshapita.
ありがとう。
お父
Basi kijana kusifiwa kidogo leo alifurahi sana.
は北斗でなくとも高之でも十分に務まるんじゃない。
Wakamwambia mzee wao, sasa ikiwa Takayuki ameshafanya ina kile kinachotakiwa, wakati ambapo basi Hokuto hakuweza kufanya, ya nini basi tumrudishe tena Hokuto?
のじ当に
Si Takayuki angeendelea tuna hiyo nafasi.
は
Basi bibi akasema na mimi nafikiria hivyo, au unasemaje Hokuto?
これが
Mzee akasema hata na mimi nakubaliana na nyie. Basi Hokuto akashtuka sana. Basi akasema lakini mnaonaje
これはゲスな人間。
hii michezo michafu ambayo imefanywa na Takayuki?
間宮の一
Ni mmoja wenu amefanya hii.
が一人。
Ni mtu wa familia hii hii ndo amefanya huu upuuzi. Mnawezaje kudhani kwamba eti Mr. Hokuto anastahili hiyo nafasi? Sasa kila mtu akaanza kushangaa. Hokuto huyo huyo aliyesifiwa hapo muda mfupi tu, I mean huyo Takayuki huyo huyo aliyesifiwa muda mfupi tu, kidogo tena amegundulika amefanya ujinga.
お前がしたことは
Mzee akakasirika, we Takayuki, ujinga gani huu umemfanyia ndugu yako? Unawezaje kuthubutu kufanya upuuzi kama huo?
警察沙汰にはしない。
Hili ni jambo la kifamilia, sawa, hatuwezi kuliripoti polisi, lakini ni aibu kabisa.
北斗を刺したのは
Mtu aliyemchoma kisu Hokuto ni mtu ambaye ni professional na ametumwa na Takayuki.
北斗が大事な取引
Takayuki alimpa maelekezo kwamba afanye vyovyote atakavyoweza kwenda kufanya jambo, na hii yote ni katika kufunika funika tu upuuzi wake ambao ameufanya kwenye kampuni.
が回
Najua kwamba ile ishu ya Rene Claire ni ishu ambayo aliisababisha huyu Takayuki. Yaani unaambiwa mzee yuko vizuri, anajua kila kitu. Kwa hiyo unatoatoa tu rushwa kujaribu kufunika funika mambo yako ya kipumbavu.
紹介名永久
Sasa nasema nitakufukuza ili kusudi iwe onyo kwa wenzio wengine wote. Mzee alionyesha kwamba huyu tunamtoa sadaka ili kusudi iwe fundisho kwa familia.
ころだが、
Si ndio hicho ambacho ulitaka kusikia?
の子会社に出向してもら
Sasa nitakuhamisha mara moja, tukupeleke huko kijijini, huko kwenye tawi letu huko kijijini, ili ikawe fundisho kwako na wengine wapuzi kama wewe.
う。お前、北斗、
Hokuto,
お前には引き続き、
kuanzia sasa nitakuachia majukumu yote ya kampuni uendelee kuyaendesha.
みんな、ないな。
Haya, kila mmoja, kuna mtu yoyote anayepingamizi hapa?
仕方ないわね。
Hasa kuna nini kingine kilichobaki?
誠治はもう
Kama Sage mpaka leo hajawahi kupata nafuu,
北斗に後
Hakuna tena option nyingine, ni Hokuto sasa kuchukua nafasi yake.
父が復帰で
Kwamba baba yangu bado hajapata nafuu.
どういうことですか？
Una maana gani?
ちは末期がんで余命宣告
Huko hospitali wametoa taarifa kwamba baba yako yuko kwenye hali mbaya sana na kwamba hata muda wake wa kuishi ni kama miezi miwili tu imesalia.
か持たない。
Basi Mr. Hokuto kusikia hivyo, hii habari kidogo ilimshtua. Licha ya kwamba hampendi kabisa baba yake, lakini ni wazi kwamba basi hizi habari zilikuwa kidogo zimemshtua.
膵臓がん？
Basi ndiyo sasa anapata taarifa mkewe.
もうな
Sasa hapa tunamwongelea Chiwa, anapewa taarifa na Souma Taeko.
るようで。
Souma Taeko ni sekretari wa Mr. Hokuto. Anaambiwa kwamba baba yake na Hokuto ambaye anaitwa Mr. Sage anaugua inaitwa kansa ya kongosho. Nafikiri ni kitu kama hicho, pancreas cancer, kitu kama hicho. Kongosho, pancreas, ni kongosho. Basi ndio hivyo. Wakati huo basi wakiwa wamebaki hapo ndani, binti akaona mumeo yuko kwenye pressure kweli. Akasema najua hii yote ni kwa ajili baba yako yuko kwenye hali mbaya. Basi cha ajabu Hokuto akasema na afe tu.
万全の手当てを受けて死ぬんだ。
Hata kama angeweza kukaa tu, yani mimi naona ni bora atangulie tu.
死んだ。おふくろと
Yeye aliona ni vizuri vile alivyomfanyia mama.
行か なくていいの？
Sasa hivi kweli unachozungumza unakielewa wewe?
で も
Nasema sitaenda kumuona.
でしょ？後悔しない。
Basi binti akiwa anambembeleza, mchizi alionyesha hasira yake. Piga chupa ya maji hapo mezani.
明日
Mimi nitaenda kesho kumuona.
お見舞いに行ってきます。
Usiende, nitaenda.
勝手にすればいい。
Mume wake akamwambia haya, fanya unavyotaka basi. Afu akaondoka zake. Hii yote inaonyesha kwamba mumewe hakuwa na furaha hata kidogo kufuatia maswala yanayohusiana na familia na hasa baba yake. Mama yake alikwisha fariki na kuna story ambayo imejificha ya kwamba baba ndio aliyehusika na kifo cha mama yake. Kwa hiyo kijana mpaka leo hampendi kabisa baba yake kwa sababu kijana alishuhudia mama yake alivyokufa. Basi unaona hapa binti kweli bwana, kesho yake akafunga safari, licha kwamba mume wake alikataa, lakini alifunga safari akaenda mpaka kule hospitali kwenda kumwona baba mkwe wake.
こんにちは。
Mzee alipofika tu binti akamwambia karibu uketi. Basi binti alikimbia mara moja akaketi. Basi baada ya kuketi pale, unaweza kuona jinsi alivyokuwa na wasiwasi. Mzee akamuuliza mbona una wasiwasi sana? Binti, hapana, sina wasiwasi.
僕の余命を
Au labda pengine umesikia juu ya muda niliobakisha wa kuishi, sio? Binti, hapana.
禁止
Mzee akamwambia wala huna haja ya kujichosha.
にはそれほど悲観し
Maana yake hata mtu mwenyewe unayehangaika kwa ajili yake hajali kabisa.
死ぬ。
Ninachojua ni kwamba mumeo atafurahi sana kusikia kwamba nateseka kwa kiasi hiki. Hata nikiangalia picha yake hapo namuona ana furaha tu. Basi binti akatazama pale pembeni, akaona mzee ameweka picha ya mwanae pale na mkewe.
謝ろうと思っています。
Akamwambia hajawahi kujisikia hata kunihurumia tangu nilipoanza kuugua.
北斗に
Binti akasema nilimwambia aje kukuona, amekataa kabisa.
聞いてくれませんでした。
Sijui kwa nini amekataa kunisikiliza.
いませんよ。
Basi mzee akamwambia hapo huwezi kufanya chochote. Mimi ndo mtu pekee ninayemjua vizuri
大事な母親を。
na ninajua basi jinsi ambavyo kwa sasa atakuwa ananichukulia baada ya mama yake kufariki. Mtu pekee ambaye anamthamini yeye ni mama yake. Basi akamuuliza, lakini je, kuna ukweli? Ni kweli kwamba ulimuua mkeo? Mzee sasa akaanza kujitafakari, atamsimulia binti au itakuwaje?
そう。
Akamwambia ni ukweli. Binti alishangaa sana.
間宮のトップにいるために、
Basi mimi nilitafuta namna gani naweza kuwa kinara katika familia, niweze kurithi biashara ya baba.
弟には
Anasema nilikuwa na mdogo wangu ambaye yeye alibahatika kupata mtoto.
私と妻の間
Kwa bahati mbaya sana, mtu ambaye nilikuwa mimi nimemuoa, yani ambaye ndo alikuwa mke wangu, hakupata bahati ya kupata mtoto.
必要だった。
Sasa mimi nilihitaji kupata mtoto ambaye ndio Hokuto mwenyewe. Sasa mke wangu hakuweza.
首を取らなかった。
Kwa hiyo basi nikapata mwanamke anaitwa Yoko.
Ndio sasa baada ya kupata ujauzito na kujifungua, huyo mwanamke akawa kidogo anajiwekaweka mbali na mimi.
私がこ
Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kumuua. Binti baada ya kuisikia ile habari, hakika hata yeye mwenyewe alishangaa sana.
ただいま。
ずいぶん遅かったな。
Kwa nini umechelewa namna hiyo? Nisamee.
親父に会ってきたんだろう。
Kwa hiyo umeenda kumuona mzee, si ndio?
あいつ、
Hebu niambie anafananaje baada ya kumuona? Umekuta namna gani?
やつれてたか。
Labda pengine hana nguvu kabisa.
気になるなら、会いに。
Sasa ikiwa unatamani sana kujua, kwa nini hukwenda kumsabahi?
実は、八神くん、大学
Akamwambia Yagami na mwenzie ambaye walikuwa wakisoma naye chuo wana plan ya kufungua kampuni, na mimi nimeacha kazi kule nilikokuwa nafanya, niko tayari kumsaidia hiyo kazi. Basi alipomweleza hivyo,
に専業主婦になってほしい。
akamwambia natumai kwamba hutotaka mimi niwe mama wa nyumbani.
北斗、
Hebu niambie basi Hokuto,
いつも仕事、
wewe umekuwa ukifanya juhudi sana kwenye kazi yako, nafikiri unapatia sana.
すごいなって。だから私も、北斗
Ndio maana hata mimi pia natamani niwe kama mtu wa aina yako.
の誇りでいいから。
Haijalishi kwamba naanza katika hatua ndogo ndogo taratibu, lakini nataka nisiwe mwanamke nitakayekutia aibu.
いや、ダメじゃないけど。
Akamwambia hapana, si tu kwamba eti utanitia aibu, ila nina shaka kidogo kwamba. Akamwambia kitu gani? Mchizi akamwambia nina shaka kidogo kwamba labda utajikuta umenasa katika penzi la yule kijana. Basi binti alifurahi sana alipojua kwamba mumewe anamwonea kawivu, alifurahi sana. Kumbe una wasiwasi hivyo kwa ajili yangu.
好きすぎて、
Mimi nampenda Chiwa na sikujua kwamba utakuwa na shaka hivyo kwa ajili ya Chiwa.
ってみて。
I mean, Chiwa. Yagami. Basi ndio hivyo mtazamaji, mambo yanakwenda yanakuwa mazuri tu. Leo sasa ndio ile siku ya kuzindua ile project ya Michelle Hart, yule mshirika wa kibiashara ambaye basi tunamjua pia kwa jina la President Shirata, na basi tamasha lilifunguliwa. Mtazamaji, ni vyupi tu huko, tazama kamodo hako bwana we. Ni kongoro, supu ya kongoro. Ukichemsha unapata supu ya kongoro. Basi ndio hivyo mtazamaji. Mambo ya vitambi vitambi na nini, hayo mambo hakuna. Kama mtazamaji una kitambi, wewe ni veterani, ushakuwa mzee. Tunatazama vimodo. Basi ndio hivyo mtazamaji, huku unaambiwa baada mamodo ya kupita pita pale jukwani, basi wakatokezea wenye tamasha lao kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari, wakaanza kuwahojihoji maswali. Haya mtazamaji, tukutane katika episode ya 18 kwa mwendelezo. Hapa kuna kisa kitamu sana, usitamani kupitwa.